Wa Goba yako mengi sana ambayo tutayafanya, lakini itoshe tu kusema kwamba endapo nitapata ridhaa ya kuwatumikia na endapo mtamchagua kwa kura nyingi na za kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na endapo mtamchagua mimi kwa kura nyingi, na endapo mtamchagua Mlaki kwa kura nyingi kwa diwani wenu, tutahakikisha tunafanya yafuatayo. Moja, lakini kuboresha huduma na kuongeza vifaa tiba. Nani kama sisi? Eneo la pili, kwa upande wa elimu, tutakarabati shule zetu ziwe za kisasa, tuziboreshe zaidi, tutaongeza madawati, madarasa, lakini pia kujali walimu wetu ambao wanafundisha watoto wetu. CCM oye! Na kwenye eneo la elimu nitapambana kuhakikisha tunapata shule ya watoto wenye mahitaji maalum katika jimbo la Kibamba. CCM oye! Natambua wenzetu wenye ulemavu, watoto wanaenda umbali mrefu, na wakati mwingine shule zetu za msingi na sekondari hazina vitengo vya kuhudumia watu wetu wenye mahitaji maalum. Nitaliweka katika kipaumbele changu, nikiamini nao wana haki ya msingi, ni lazima waendelezwe ili waweze kupata ustawi ulio bora. CCM oye! Eneo la tatu, kama nilivyosema, nimezitaja barabara tutakazojenga zaidi ya 9. Nitasimamia kuhakikisha tunakuwa na miundombinu bora inayopitika wakati wote, lakini itakayosaidia kurahisisha biashara na usafirishaji, na sitasahau kuweka ruti za daladala katika mitaa yetu ya Goba. CCM oye! CCM oye! Eneo la nne, maji. Najua maji ni eneo la muhimu sana katika kata yetu ya Goba. Bahati nzuri kwa kiasi kikubwa maji yapo, isipokuwa baadhi ya maeneo bado ni changamoto. Ukiangalia maeneo ya Kitongwa na Kunguru, ukiangalia baadhi ya maeneo ya Matosa na kwingineko, ukiangalia maeneo mengine ya Tegeta A, tutafuatilia kuhakikisha maji yanapatikana muda wote, lakini kuhakikisha tunakomesha swala la bili za kubambikizwa. Swala unakuta meta zimeingia vumbi, matokeo yake unatozwa gharama. Umepata maji wiki moja, unatozwa maji mwezi mzima. Hilo litakoma. CCM oye! CCM oye! Bahati nzuri serikali yenu ndugu zangu, kupitia Wizara ya Maji imeanza kufanya majaribio ya mita kama zilivyo mita za luku kwa upande wa maji. Nitashawishi na Goba na jimbo letu la Kibamba waweze kupata mita hizo za maji ili wananchi waweze kulipia bili au gharama kwa kile tu ambacho wamekitumia. CCM oye! Lakini nitaendelea kupambana kuhakikisha waliowekewa miundombinu ya maji wakamilishiwe huduma na maji yaweze kuunganishwa na kutoka. CCM oye! Eneo la nne, uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tutapambana. Najua kilio na mahitaji ya mikopo. Serikali yenu imejitahidi sana kupitia halmashauri katika mapato ya ndani ya asilimia 10. Tutafuatilia kuhakikisha vikundi vingi zaidi vinanufaika.